Karibu tena ndani ya Mpenja TV tuzungumze michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kama na Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi kule Kariakoo jijini Dar es Salaam. Bob Park Latest Movie and Series, hawa ni wauzaji wa series pamoja na movie kali, wanapatikana Kinondoni Studio, Sinza Madukani, Dodoma na jijini Mwanza. Nazungumza na Alwatan Ramadhani Ngoda, mchambuzi lakini pia mtangazaji wa soka kutoka Azam Media Limited, aweze kutuambia kwa namna ambavyo amejiandaa kwenda kutangaza Kariakoo Derby kwa mara ya kwanza katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Kumbuka ni fainali Ngao ya Jamii 2023. Alwatan Ramadhani Ngoda. Shwari?
Fresh kabisa.
Suti imekaa mahala pake.
Haijawahi kutoka. Haijawahi kutoka. Ni vitu ambavyo huwa nazingatia sana. Ni bora tu uvae suruali na shati, suruali na fulana, suruali na koti, lakini when it comes to suit inabidi ujipange yani. Inabidi ujipange.
Kabla hujavaa suti huwa unazingatia nini?
Sehemu unayokwenda, kazi unayokwenda kufanya na hata watu ambao unakwenda kukutana nao pia. Huwa wana determine nivae nguo ya namna gani. Lakini pia usafiri ninaotumia. Unajua suti ina usafiri wake. Yaani huwezi kuvaa suti alafu kuna namna unaweza ukaiembarrass, so yani unasema ukaitukana suti. Kwa hivyo ili kutoitukanisha suti inabidi pia uzingatie kwamba bwana, huku ninakokwenda nitakwenda kupita kwenye njia za matope matope. Kwa hiyo hapana, siwezi kuvaa suti. Na usafiri nitakaotumia labda ni huu. Si watu wanatumia usafiri huo, lakini ndio jinsi ambavyo unavyovaa occasionally yani. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo unazingatia nini nivae.
Weka sawa kidogo. Naruhusiwa?
Sawa.
Ah, sawa. Ngoja tuweke sawa kidogo.
Unaona iko sawa?
Sawa, Alwatan Ram.
Hii ndio sign ya kwamba wakati nilipovaa mvalishaji hakuwepo. Kwa sababu niko Tanga, mvalishaji yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiona tofauti au ukiona nimekaa vibaya, maana yake ni kwamba mtu ambaye alitakiwa niweke sawa kabla sijatoka hayupo.
Sawa Ngoda, umepewa dhamana na Azam Media Limited kwenda kutangaza Kariakoo Derby kwa mara ya kwanza dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Kwanza wewe ni furaha kiasi gani?
Kubwa mno. Ni kubwa haielezeki. Ni kubwa kwa sababu nyingi sana. Nikianza na sababu ya ukubwa wa mchezo wenyewe. Yaani inapokuja heshima ama inapokuja unapewa dhamana ya kwenda kutangaza mechi kubwa kama hii na media kubwa kama Azam Media, huwa ni heshima kubwa sana na ni heshima ambayo inatakiwa uilipe. Ni heshima ambayo unapewa lakini inakuwa ni kama deni, inatakiwa uilipe. Hiyo mosi. Lakini pili, ni mchezo wa fainali. Yes, ni mchezo wa fainali, na kwa kumbukumbu zangu tangu maisha yangu kutangaza mpira yaanze, hii itakuwa ni fainali ya pili ya dabi. Fainali ya pili ya dabi baada ya fainali ya Mapinduzi Cup ambayo nilitangaza na ilisha kwa bila bila ikaenda ikaishia kwenye mikwaju ya penalty kama ilivyoishia mechi ya Simba na Singida. Kwa hiyo ule ufainali wake. Lakini kitu kingine au unasema on top of that, inakwenda kufanyika katika ardhi ambayo nimezaliwa, katika ardhi ambayo nimekulia, katika uwanja ambao naujua vizuri sana, katika mji ambao naupenda sana, na mara zote nasema kwamba huu ni mji ambao naupenda pengine kuliko miji yote Tanzania.
Sababu kubwa?
Ni sehemu ambayo nimezaliwa na haijawahi kunichukiza. Yaani sijawahi kuchukia. Mimi kwenye kumbukumbu, yani kwenye nikupe story ndogo tu, nilikwenda kusoma form 5 na 6 Bagamoyo. Ili nilazimu kujivunja katika wiki ya kwanza kwa sababu ilikuwa ndo mara ya kwanza nasoma boarding. Kwa hiyo nilijivunja ile siku za kwanza kwa sababu nilikuwa sielewi. Nikaenda kama mwalimu naumwa sana, sielewi, naomba nirudi nyumbani kwanza nikajisikiza. Lakini ni kwa sababu tu nilikuwa nataka nirudi nyumbani. Yaani ile kukaa mbali nyumbani kwangu ilikuwa ni changamoto kidogo. Na hata nilipoanza shule hapa nikaenda Dar es Salaam na nikarudi tena Tanga kuja kumaliza form 4, nikaenda Bagamoyo. Na basi kwa sababu ukubwa tayari ulikuwa umeshaingia, ni mtu mzima, inabidi niendelee tu na maisha, lakini Tanga ni mji ambao unaupenda sana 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 sana. Kwa hivyo kupewa heshima ya kutangaza mechi ya fainali ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanga na katika uwanja wa Mkwakwani ni jambo moja kubwa sana ambalo litaandika historia ya kipekee katika maisha yangu ya utangazaji mpira, kama sio katika maisha yangu kwa ujumla.
Maandalizi yako yako vipi?
Always huwa najiandaa vizuri sana bila kujali na kwenda kutangaza mechi namna gani. Maandalizi huwa ni kitu ambacho nazingatia sana. Hakuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya bila kujiandaa. Chochote kile, zingatia chochote kile, lazima ujiandae. Na Waswahili waliposema kwamba ukitaka kuruka gana na nyonga, hawakuwa na maana kwamba uziambie nyonga mimi naruka. Inatakiwa ujipange kwenye kila kitu ambacho unakwenda kukifanya. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuwa najiandaa kutangaza mechi ninazopewa dhamana ya kutangaza, ndivyo ambavyo nakwenda kujiandaa kutangaza mechi ya dabi. Japokuwa utofauti unaoonekana Kwa TFF utaratibu wanauweka watu kuingia uwanjani, pale uwanjani utaratibu wanauweka watu namna ya kukaa, viingilio vinavyokuwa tofauti kwa mechi nyingine na mechi ya dabi ambayo inakwenda kuchezwa kesho, ndio utofauti ambao pia nalazimika kuweka katika maandalizi yangu, jinsi ninavyojiandaa na mechi nyingine na jinsi ambavyo najiandaa kutangaza dabi ya Kariakoo. This will just be my third derby kwenye maisha yangu ya kutangaza mpira. Ni ya tatu tu, of course, yani sijatangaza dabi nyingi sana, lakini najivunia katika hizi dabi mbili ambazo nimetangaza hapa nyuma. Nitangaza dabi ya bila bila ile pale Benjamin Mkapa, lakini pia nilitangaza fainali ambayo nimekuambia ya Mapinduzi, ambayo pia iliisha kwa bila bila. Kwa hiyo wakati ambao natangaza ama nakwenda kutangaza dabi ya tatu inshallah kwenye maisha yangu, najaribu kwenda kuangalia, je, itakuwa tofauti na hizi ambazo nimetangaza kabla ambazo zilisha goalless, au itakwenda kuwa ni dabi ya tofauti kwa maana itakwenda kushuhudiwa magoli yakifungwa na mechi kuwa tofauti na ilivyokuwa katika mechi mbili ambazo nimewahi kutangaza. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikawaahidi mashabiki wangu, lakini pia watazamaji wa Azam TV ambao watalipia 25,000 zao kwa ajili ya kuangalia mechi hii, wafahamu kwamba ni dhamana ambayo imewekwa kwa mtu sahihi, kwa mtu ambaye siku zote dhamira yake ni kuwafanya wafurahi. First target yangu ni kuwafanya kwanza watu wafurahi, lakini pia ni kulinda heshima yangu mimi kama mimi kama Ngoda, kwa sababu naamini kabisa kwamba kila kitu unachokifanya kikubwa huwa kinaongeza kitu kwenye career yako. Kwa hiyo kama ambavyo nalinda heshima yangu ndivyo ambavyo nalinda pia heshima ya media ambayo imeniamini, kwa maana ya Azam Media ni big brand. Kwa hiyo kama ni big brand, ni lazima uhakikishe kwamba unafanya vitu in accordance with the brand. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba itakwenda kuwa ni mechi yenye vivutio vingi sana, na niwaambie kuna surprise package moja matata sana.
Kutoka kwa Alwatan Ramadhan Ngoda.
Exactly, kutoka kwa Alwatan Ramadhan Ngoda. Yani siku zote nasema huwa unatakiwa kufanya Jeni kwa huyu mmoja.
Mmoja.
Majina ya Jeni yawe mengi, lakini Jeni Kishai anatakiwa kuwa mmoja.
Mmoja.
Na ndivyo ambavyo mimi nikuulize swali. Kuna Nabii Musa wangapi? Nabii Musa mmoja, si ndio? Lakini Musa wako wengi.
Wengi.
Kwa hiyo majina yanaweza yakawa mengi sana. Akajiita Alwatan huyu, akajiita Ramadhani huyu, akajiita Ngoda yule, akajiita Jeni yule, lakini unatakiwa ku make sure kwamba huyu uliye wewe Alwatan Ramadhan Ngoda anatakiwa awe mmoja, kwa maana ya kwamba unatakiwa kuwa na utofauti na yoyote yule ambaye anafanya kinacholingana na wewe. Make the difference. Hiyo tofauti ndo ambayo itakuwa ni identity yako, itakutambulisha kwamba huyu anayefanya hiyo, yani hiyo link hiyo ya kwenye hiyo Mpenja TV, huyo Jeni Kishai huyo, hata kama watakuwepo watu 10 ambao wanafanya kitu ambacho unakifanya, that makes you different.
Hakika.
Kwa hiyo nikiendelea kufanya hiki ambacho ninakifanya na mashabiki wangu wakawa wanakikubali, maana yake ni kwamba natakiwa kuongeza kila siku, ufanye kitu kipya. Hakuna kazi ngumu kama ambayo unaifanya kila siku. Kuimpress watu kwa kitu ambacho unafanya kila siku sio kazi nyepesi. Leo inabidi uje hivi, leo inabidi uje sijui na anamwacha sijui mjumbe wa serikali za mitaa sijui nini. Kesho inabidi utafute kitu kingine, mwenge uvuki kijiji. Kesho kutwa inabidi utafute wengine, muuza maji asipooga ni hila zake mwenyewe. Yaani kila siku lazima utafute ni hila zake mwenyewe.
Muuza maji asipooge
Sasa maji unauza mwenyewe, kwa nini usioge? Unaona? Kwa hiyo huyo ndio Ngoda, na of course that's has been my identity kwenye kipindi chote ambacho natangaza mpira, na ni kitu ambacho kinanitambulisha of course. Hata kama atokee mtu ambaye sauti yangu na yake zinawiana, lakini atakaposikia hivyo vionjo anajua kabisa huyo mtoto mmoja wa Kibondei kutoka jijini Tanga leo hii ndo amekabidhiwa mic anafanya jambo. Kwa hiyo watarajie burudani moja ya kutisha sana. Sio ya kutisha kwa maana watakimbia, ni nzito.
nzuri iliyoshiba.
Ni nzito, ni nzito, ni nzito kama uji wa ngano.
Sawa, Ngoda, uliwaona Yanga Sports Club katika nusu fainali walivyomenyana na Azam FC, lakini pia usajili wao umeuona, tumeimba sana huko. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club na wao umeona usajili wao, na katika huko kwenye mitandao ya kijamii tuliwaimba sana. Simba Day tuliwaona pia na wao tuliona wakimenyana na Singida Fountain Gate FC. Wanakwenda kukutana sasa wana Kariakoo. Unautizamaje huo mchezo?
Kwanza, mbali na maandalizi, mbali na form, mbali na wachezaji waliopo, kwa maana hizo individual brilliances zilizopo kwa wachezaji, hii ni dabi. Mechi ya dabi huwa ina tabia zake za kidabi dabi. Yaani kuna dabi characters ambazo huwa zipo kwenye dabi tu, hazipatikani kwenye mechi nyingine. Kwa hiyo regardless form ambayo timu inayo, kwamba imeshinda mechi ngapi kabla ya hapo, sijui imefunga magoli mangapi kabla ya hapo, linapokuja swala la dabi, jeni ya huwa ni habari nyingine kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba itakwenda kuwa na ule udabi, ya itakwenda kuwa na ule udabi, itakuwa ni mechi moja ngumu sana, itakuwa ni mechi moja yani yenye ushindani wa hali ya juu, kwa sababu ni mechi ya pili, ni mechi ya pili ya ushindani Kwa kocha Gamondi. Ya pili ya ushindani baada ya kucheza mechi ya kwanza dhidi ya Azam. Hii ni mechi yake ya pili competitive match. Kwa hiyo atataka kuja na kitu ambacho kita cement ile imani ambayo mashabiki wanayo na viongozi wanayo kwake yeye katika kikosi cha Young Africans. Lakini pia wakati msimu ulioisha, wakati msimu unamalizika uliopita, Simba walimaliza msimu kwa furaha when it comes to derbies. Kwa hiyo walishinda dabi iliyopita magoli 2-0, watu wanakumbuka Benjamin Mkapa pale.
Alipo slide Kibu Dennis.
Wa Kibudenga alipokuwa Didier Drogba. Kwa hiyo watataka kuangalia, je, msimu huu tutaanzia pale tulipoishia. Hiyo ndio dalili ya kuonesha kwamba ni mechi ambayo inakwenda kuwa ngumu sana kwa timu zote mbili. Wachezaji wa timu zote mbili ni very quality players. Yaani ni wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu. Yaani kuna watu ambao wana shauku ya kumuona Pacome Zouzoua nini ambacho atakuja kukifanya pengine for the first time kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Watu wanataka kujua ujio ama urejeo wa Luis Jose Miquissone utakuwaje, atakuja kufanya nini dhidi ya Young Africans. Lakini pia watu watakuja kuona je, Robertinho kambi yake ya Uturuki ni kitu gani ambacho wamekitengeneza na dabi ya kwanza baada dabi ya kwanza ya msimu anakwenda kupata kitu gani. Gamondi naye pia tunataka kujua kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu ni kitu gani ambacho wanaweza kwenda kumpa kina Max Nzengeli na wengine. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba itakuwa ni entertaining derby, na pengine sijui kama haitakwenda kuwa miongoni mwa dabi bora katika dabi 10 zilizopita hapa karibuni, huenda ikawa ni miongoni mwa dabi bora kuwahi kushuhudiwa. Na of course historically inakwenda kuchezeka katika uwanja wa CCM Mkwakwani for the first time.
Mpaka unaipa ukubwa kiasi hicho, kuna kitu utakuwa umekiona kwenye hizi timu mbili. Ni kitu gani unaweza kutuibia siri?
Kwanza ni mechi ambayo ita reflect msimu unakuwaje kwa hizi timu mbili. Siku zote dabi huwa ina athari hiyo. Lakini pia namna gani ambavyo timu hizi mbili msimu huu zimesajili wachezaji wenye viwango vya kimataifa niseme. Cha tatu ni timu hizi zote kuwa katika ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo hizi mechi za ngao ya jamii zinachukuliwa ni kama mechi za maandalizi kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa bahati Young Africans wanaanza kwenye preliminaries, kwenye hatua ya awali, na ni mechi ambayo pia itampa picha kocha Gamondi kwamba jinsi gani aingie katika hiyo mechi ya ligi ya mabingwa. Lakini pia kwa Simba wanajiandaa na mechi ya hatua ya kwanza, kwa maana ya mechi ambayo itawapeleka kwenye group stage. So ni mechi ambayo inatumika kuandaa timu kuelekea katika michuano hiyo. Lakini pia Simba wana Super League. Kama haitoshi msimu unaanza, wana Mtibwa mbele yao. Yanga wana KMC.
KMC alimuomba sana Yanga.
Nilikuwa namsikiliza Christina Mwagala, alikuwa anaitamani sana Yanga, majibu yake yameitikiwa.
Christina Mwagala.
Kama hapo alipokaa wakati anaomba hiyo dua, akakaa kila siku akiomba maombi yake mengine, kwa sababu inaonekana ni sehemu ambayo akikaa dua zinafika na zinapokelewa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu hizo chache ambazo nimezitaja. All in all, licha kwamba itakuwa ni mechi ngumu, bado I still believe kwamba inakwenda kuwa ni mechi moja nzuri and very entertaining.
Sawa, mwenye kisu kikali atakayechanga karata zake vizuri.
Ndio atakula nyama. Ndio atakiramba dume.
Sawa, nikushukuru sana Alwatan Ramadhan Ngoda.
Asante Jerry.
Maandalizi mema.
Asante na wewe pia.
Asante. Alikuwa ni Alwatan Ramadhan Ngoda, tumezungumza naye hapa maandalizi yake kwenda kutangaza mtanange wa fainali Ngao ya Jamii 2023 Kariakoo Derby na kwenda kuwakutanisha Yanga na Simba katika dimba la Mkwakwani hapa jijini Tanga siku ya kesho tarehe 13 mwezi huu wa 8 2023 majira saa 1 za usiku. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Singida Fountain Gate FC, lakini pia Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.